Rungu la CAF lanukia kwa ofisa Yanga. Kuna kila dalili. Mkuu wa kitengo cha digito wa Yanga, Priva Abiudi Shayo maarufu kama Privadinho, atakutana na rungu la shirikisho la soka Afrika CAF. Taarifa zinaeleza Privadinho huenda kafungiwa kujihusisha na soka kuanzia mwaka mmoja hadi mitano kama uchunguzi wa CAF utabaini kuwa alishiriki katika vurugu dhidi ya Club Africain kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Tayari CAF imeandika barua ikipeleka mashitaka na kutaka maelezo kutoka kwa ofisa usalama wa CAF kwa Tanzania, ikitaka maelezo kutokana na vurugu hizo zilizoonekana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ukiwemo ule wa Club Africain. Video hiyo inaonyesha baadhi ya watu wa Yanga maarufu kama makomando wakiwafanyia vurugu maofisa hao wa Club Africain, lakini Privadinho naye alikuwa kati ya walionekana eneo hilo la vurugu wakati maofisa hao wakimwagiwa maji na kurushiwa makopo. Na nukuu, tayari tumewatumia Tanzania barua kutaka maelezo, pia tunataka kujua kama kweli yule ni kiongozi wa Yanga na kwa nini alikuwa akihusika au la, kilieleza chanzo kutoka CAF na kuongeza, anayepaswa kuandika maelezo ni ofisa wa ulinzi ambaye sisi tunamtambua na tayari tumemtaka arudi Dar es Salaam mara moja ili tupate ufumbuzi wa hili jambo kupitia majibu sahihi, kilisisitiza chanzo. Ofisa huyo wa usalama CAF alikuwa nchini Sudani katika michuano ya CECAFA ya vijana chini ya miaka 20 na inaelezwa amelazimika kurejea nchini mara moja sababu ya suala hilo. Taarifa za awali ambazo bado hazijathibitishwa zimeeleza kuwa Yanga walikuwa wakiwalazimisha kuingia kwenye vyumba vya kubadilisha nguo baada ya Waarabu hao wa Tunisia kuamua kutumia chumba cha waandishi wa habari kama sehemu yao kubadilishia nguo. Mechi kati ya Yanga dhidi ya Club Africain iliisha kwa suluhu kwenye uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam, na sasa Yanga wako nchini Tunisia kwa ajili ya mechi ya marudiano.